Ndugu zangu, ambalo tunaonyeshwa sasa siku hii ya leo, na tunapaswa kujiuliza sisi kama Wakristo ni kwamba je, tunachukua hatua gani ya kuwapeleka watoto mbele za Yesu? Katika mazungumzo yao na mashairi yao na ngojera zao, ni kama watoto walidai jambo hilo kwamba wazazi msituzuie kutupeleka mbele za Yesu. Lakini je, tunachukua nafasi hiyo kuwapeleka mbele za Yesu watoto hawa? Tunawalea vizuri kama inavyopasa? Tunawafundisha mafundisho sahihi ya neno la Mungu kama inavyopasa? Malezi yetu pale nyumbani kwetu katika mazingira yetu yanaendana na mafundisho sahihi ya neno la Mungu? Sita. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mtoto anapofundishwa mambo mabaya hatayaacha hata atakapokuwa mzee. Lakini mtoto akifundishwa mambo ya kanisani, mambo mazuri ya kumtolea Mungu sadaka, kama leo watoto walikuwa na sadaka yao ya mavuno, hatayaacha mambo hayo hata atakapokuwa mzee. Na hili ndilo jambo kubwa ambalo tunapaswa kujifunza katika maisha yetu. Sisi wazazi tuendelee kuwalea watoto wetu katika yale yanayopasa, tena kuwapa kipaumbele katika maisha yetu. Watoto tuwape kile kinachofaa, kile kinachostahili sana, tuwape watoto. Na hili ni jambo la muhimu sana. Tusiwaelekeze yale yasiyofaa, tuwaelekeze yale yanayompendeza Mungu tu, kwa sababu hayo ndio ambayo watakuwa nayo kama neno linavyosema, hawatayaacha hata watakapokuwa wazee.
Tunaendelea kuwajenga katika misingi wapasayo, kwa sababu hata neno linasema mlee mtoto katika njia ipasayo, hata akiwa mzee hataiacha njia. Kwa hiyo sisi kama walimu tumelipokea hilo jukumu la kuhakikisha kila mtoto tunamlea katika msingi wa imani, ambapo pasipo misingi ya kiimani na pasipo kumlea mtoto katika njia impasayo, kwa kweli watoto wengi wanakuwa wanapotea. Lakini tunashukuru kwa sababu watoto wetu kwa kweli wanakuwa katika ile misingi ya imani.
Sikukuu leo ya Mikaeli imekuwa nzuri sana. Tumetembelewa na Baba Askofu, tumeimba mashairi, tumefanya igizo, tumesema ngonjera, na askofu alisema mstari wa Marko 10 mstari wa 13 hadi 16, akasema hivi.